Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amen. Amen. Kwa sababu tulikuwa na somo linasemaje? Elewa nini? Fahamu namna ya kudai haki za Mungu. Fahamu namna ya kudai haki za Mungu. Na tunamshukuru Roho Mtakatifu ambaye kwa sehemu kubwa alituhudumia. Sijui wewe, lakini mimi binafsi amenihudumia. Sijui jirani yako, umemuuliza amesemaje? Yaani watumishi wa Mungu wanangu, niseme kwamba Mungu anatuwazia mema sana. Yaani nimethibitisha kwamba Mungu analipenda sana kanisa la Mji wa Makimbilio. Yaani wakati niko ofisini hapo naendelea kutafakari fundisho hili ambalo alinipa, yaani kuna mafunuo aliyoyaachilia kwangu hadi nikajikuta ninalia. Kwa nini? Kwa sababu tangu niokoke sijawahi msikia mtu akifundisha au akitolea mfano mafunuo hayo ambayo nimeyapokea nikiwa pale ofisini. Kwa kweli nilijikuta machozi yananitoka, nikamwambia Mungu, mimi ni nani? Mungu akaniambia, ninawapenda watoto wako, wapelekee, hiki ni chakula. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikapokea mafunuo ambayo kimsingi mimi sikujua, lakini nimejua na natamani na wewe ufanyeje? Ujue. Niko najiuliza wakati nimesoma hapa hii andiko la Isaya 3 mstari wa 7 ambapo Mungu anasema mimi sitakuwa mponya watu wala sitakuwa Mungu kwao. Sasa nikajiuliza Mungu, mimi nikajiuliza, kwani Mungu hana huruma? Kwani Mungu haoni mateso ya mtu huyo anayeumwa au kama ni anayeteseka katika ugonjwa? Alafu mtumishi wa Mungu tuchukue hatua ya kuomba, lakini yeye asiponye. Mungu amekuwa na moyo mgumu hivyo tangu lini? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nilipata mambo mengi. Unajua wakati mwingine tunamuonea huyu Mungu. Yaani Mungu alishamaliza uumbaji wake. Mungu hana kazi zaidi ya kukaa kwenye kiti chake cha enzi alafu aone, yaani aone ufalme wake duniani unaendaje. Yaani ukiingia katika roho unaweza kukuta kuna wakati Mungu anahuzunika. Kama basi ana machozi, basi naye machozi yanamtoka anapoangalia ufalme wake duniani unapoenda, watu wanavyoangamia, watu wanavyokosa haki zao za msingi, watu wanavyoonewa na ibilisi, watu wanavyojinyanyapaa wenyewe.
Yaani analia kama ana moyo wa kibinadamu atakuwa analia sana, kwa sababu hata ingekuwa mimi ningelia sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yeye alishamaliza uumbaji, kila kitu alishakiweka katika utaratibu, kwamba mtu anayetaka chochote kutoka katika huu utaratibu afanye kama alivyoagizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikupe mfano mwepesi. Kule barabarani kule kuna maduka ya simu, si ndio? Na ni watu wengi. Unaweza kukuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni kauza simu nyingi. Sawa eh? Si kweli eh? Lakini kila mtu anapoenda kununua simu pale, akishamweleza hii inauzwa bei fulani, hiyo inauzwa bei fulani, akishakubaliana, anachokifanya muuzaji anakupa maelekezo kama hujui. Kweli sio kweli? Kama ndo mara yako ya kwanza unanunua simu, atakupa maelekezo kwamba hii simu nakupa na hiki hapa, hiki kinaitwa charger, nakupa na hiki hapa, hiki kinaitwa memory. Sasa wewe unatakiwa ukatafute line ya simu ya mtandao unaotaka uingize hapa. Unanielewa? Alafu nakwambia hii charger kazi yake, simu hii, si umeona nimewasha imewaka, inakuonyesha vitu vilivyomo humo mwenye simu. Sasa itafika wakati hii charger iliyoko ndani itaisha. Kwa hiyo kichombo nilichokupa ndio cha kuweka kuongezea nini? Chaji nyingine, umeme, nguvu. Kwa hiyo unatakiwa sasa ukachomeke kwenye nani umeme, chomeka kwenye simu yako, simu yako itapata chaji, itaendelea kufanya kazi kama ni wengi waliofika pale na wakanunua simu na wakawaeleza, na wengine wanajua kwamba kununua simu napewa na chaja na nini na nini na kila kitu, na anajua jinsi, yani matumizi ya chaja, anajua matumizi ya memory, anajua matumizi, anajua hiki, anajua hiki. Alafu itokee sasa, nisikilize pointi yangu hapo au mfano wangu maana wa kukupa hili. Alafu itokee kwamba sasa, kwa sababu anaandika na receipt, na kwenye receipt kuna namba zake za simu. Umeelewa vizuri? Alafu anasikia simu inaita, anapokea ile simu, anamwambia mimi ni mteja wako, nilikuja kununua simu hapo jana, chaji imeisha. Atakachomwambia atamwambia, kwani sikukupa chaja? Si ndio atakavyomwambia? Alafu kasema ulinipa. Sasa unatakaje? Nataka uje nikuletee uje uchaji. Ya Bwana libarikiwe. Mwingine yani tuishie hapo tu kwenye chaji. Mwingine anapiga, anamwambia bwana simu yako imezimika, na washa haiwaki, sikukupa chaji. Na mwingine hivi na mwingine hivi, sijui memory. Lakini yeye alipopewa ile simu, alipewa mifumo kwamba ikiwa simu haina chaji, hiki chombo kichomeke kwenye umeme, chomeka kwenye simu yako namna hii, na kuelekeza kabisa, itarudi tena kwenye hali yake ya Jina Bwana libarikiwe. Umemwelekeza.
Na amesikia na akaulizwa umeelewa, akasema ndio. Lakini kesho anapiga simu. Hivi huyo muuzaji unafikiri kwenye akili yake atakuwa anawaza nini? Yaani atakuwa anaumia, anasema jamani, hivi kuna upumbavu wa aina hii duniani? Kumbe kuna upumbavu, kuna watu wajinga hivi. Si ndio atakuwa anaongea hivi moyoni mwake. Sasa mwanangu, ngoja nikwambie, Mungu hana kazi nyingine. Yaani hivi Mungu alishamaliza uumbaji wake na kila kitu na kila taratibu na kila aina yoyote ya kitu unachokitaka duniani kipo. Kipo. Kila kitu kilicho chema duniani kipo. Kilicho kipo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu la kutisha, unamwambia Mungu, Mungu naomba, yani njaa inaniuma, Mungu ninaomba njaa inaniuma. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani manake unamwambia Mungu akupikie chakula ili ule. Lakini unga upo, maharage yapo, dagaa zipo, mafuta yapo, moto upo, nini kipo, hiki kipo, kile kipo. Na wewe ni mtu mzima unajua kupika. Hutaki kuchukua vitu vinavyotakiwa kulingana na chakula unachotaka. Kama hutaki kukoka moto, hutaki kubandika sufuria yenye maji, hutaki kuchukua unga ukaweka pale, hutaki kusonga ugali, hutaki kufanya hivi, hutaki. Lakini unamwambia Mungu njaa inaniuma. Na hivyo vitu vyote vipo. Mungu ataacha kulia? Kwa sababu ni Mungu wa huruma, ataacha kulia aseme jamani? Na alishalia. Ukiangalia kwenye Biblia alilia. Katika Hosea 4:6 alilia. Sijui ni 6:4, sijui ni 4:6. Alilia akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Yale yalikuwa ni machozi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano mwingine mzuri wa kawaida sana, tunamsoma yule kiwete. Alikuwa mwanamke, alikuwa mwanaume. Miaka 38 amekaa anasubiri uponyaji. Sikiliza nikwambie. Alikuwa anasubiri uponyaji kupitia birika la sijui ndo la Bethsaida, sijui la wapi, ambalo limewekwa special kwa ajili ya uponyaji. Na kanuni ni kwamba mtu malaika atashuka. Malaika atafanyaje? Atashuka. Akishashuka anatibua yale maji. Akishayatibua yale maji, mtu wa kwanza atakayejichovya kwenye hayo maji anapokea nini? Anapokea nini? In other way, kwa lugha nyingine ni kwamba uponyaji ulikuwepo au ulitengenezwa baada ya yeye kujichovya kule. Uponyaji upo muda wowote. Hata hapa tulipo uponyaji upo wa kila aina. Mwenye kansa uponyaji upo, mwenye kichomi uponyaji upo, mwenye UTI uponyaji upo, kila kitu uponyaji upo. In the realm of the spirit, kila kitu kipo katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachotakiwa Of condition. Kanuni na masharti yazingatiwe ili uweze kupokea huo uponyaji. Kanuni na masharti yafanyeje? Yazingatiwe. Katika lile birika la Bethsaida ambalo kazi yake ni uponyaji, lilikuwa na kanuni na masharti. Mtu wa kwanza atakayejichovya mara tu baada ya malaika kutibua maji anapokea nini? Nikuulize swali, hiyo ni kazi ya Mungu? Ni kazi ya Mungu? Uone jinsi ambavyo tunajinyanyapaa, uone jinsi ambavyo tunajitesa kwa kukosa kujua. This sermon is very powerful. Yaani ukilielewa hili somo nalokufundisha mwanangu, usipolichukulia kisanisani kama ulivyozoea, wewe sio yule. Sure, I'm telling you, wewe sio yule. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu kipo, kila kitu, lakini ili ukipate hicho kitu unachokitaka kuna kanuni zake, kuna mfumo wa kupitia. Amen, amen. Yaani usipofuata hizo kanuni, sio Mungu afanye. Ndio maana tukajifunza asubuhi kwamba ziko ahadi nyingi ambazo Mungu amezisema kwenye neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani yeye alishasema, alishaahidi, amemaliza biashara. Na nikakwambia hakuna ahadi yoyote ambayo mbele yake au nyuma yake hakuna masharti na kanuni ambazo unatakiwa uzifuate ili uipate hiyo ahadi ya Mungu. Ya Bwana libarikiwe. Sasa nikwambie kitu kilichoniliza nilipokuwa pale ofisini na tafakari. Yaani Mungu akaachilia mafunuo mpaka nikajikuta nalia kwa furaha. Nikasema Mungu asante, umenikumbuka, huu ni wakati wangu. Yaani Yesu wangu. Nilipokuwa nasoma Isaya 1:19, ni andiko ambalo lilitakiwa tulipitia asubuhi kwenye kile kipengele cha kwanza. Hili somo lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kutafuta maandiko kwa bidii, na kama nilivyokuambia uingie kwenye kanuni kuliamini hilo neno na kulitenda. Lakini kuna kipengele cha pili ambacho ndio lilikuwa limalizie somo, ambayo ni imani ya kufanya Mungu yani ya kuvuta ile ahadi ya Mungu. Imani inatakiwa ili kuivuta, lakini pamoja na hiyo imani inayotakiwa, terms of condition, kanuni na masharti lazima uyazingatie. Sasa Isaya anasema hivi, Isaya 1:19, mkikubali na kutii takula mema. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo kuna neno la ahadi ya Mungu limekaa hapo. Hapo kuna ahadi, hapo kuna ahadi ya Mungu. Sasa Isaya anakuambia namba moja, ulikubali hilo neno kwamba ni la nani? Ni la Mungu. Yule ambaye tulikuwa tunamuimba hapa kwamba anaweza yote, yule ambaye tulikuwa tunasema yani hakuna kama wewe, Mpaka ikamfanya na mama wa watu akalia machozi hapa. Mama wa watu alikuwa anaongoza sifa. Ni kwamba ni mihemko ya kujua huyu Mungu ana uwezo na mamlaka, hakuna kitu chochote asichokiweza. Sasa inawezekana mwanangu umeimba hivyo mpaka ukalia, lakini bado kwako isiwe faida, kwa sababu sio tu issue ya kujua kwamba Mungu anaweza mambo yote, sio tu issue. Hapo kuna plus. Ukikubali na kusema Mungu anaweza mambo yote, umekubali. Kusema Mungu neno lake lina nguvu, lina uweza, ni pumzi ya Mungu, hapo umekubali. Umeelewa? Lakini unatakiwa kutii terms of condition, kanuni na masharti ya kwamba umelikubali neno la Mungu, ni lazima ulitii. Unaelewa? Ukishakubali kwamba hili ni neno la Mungu, ni Mungu amesema, Mungu sio muongo, jumlisha kulitii. Ukishajumlisha kulitii, ni sawasawa na matokeo, ni sawasawa na muujiza, ni sawasawa na jibu nalo litaka wewe. Kwa lugha nyingine ni kwamba hivi, kukubali alafu katii, natokea uhai. Yaani uhai manake ni ile ahadi ya Mungu sasa inajidhihirisha kwa sababu umekubali then ukatii. Ndio maana asemaga tukianza tuanze na Mungu. Yaani Mungu akupe uwezo wa kuelewa, ufahamu. Sasa Mungu akaja akanipa mafunuo kwamba hakuna kitu chochote duniani ambacho hakipitii kwenye hayo mambo matatu. Sikuwahi sikia, sikuwahi kufikiri, sikuwahi. Lakini Mungu akaniambia hivi, wewe unafungishaga ndoa wewe? Nikamwambia ndio baba. Akaniambia inapofika pale tayari kila kitu nishamuvika na pete sijui nani na nini, si unawaombeaga wewe? Naam baba. Akasema nini unachotamkaga? Kwanza kuna maneno unayotamka. Anasema kwa mamlaka niliyopewa, huyu ni mke na mume, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wenye mataji, wenye matawi, wenye manini, wenye nini, wenye nini, wanamvika, si ndio? Lakini nikishatamka pale nafanya maombi. Jina Bwana libarikiwe. Na ombi la msingi kuwaombeaga wale, naambia nendeni mkazae watoto wa kike na wa kiume. Nilikaa nikasema, Mungu, mbona umenipenda hivi? Sasa Mungu akaniambia, sasa sikiliza mwanangu, kwamba hakuna kitu chochote ambacho akitembei kwenye kanuni ya vitu vitatu. Jina Bwana libarikiwe. Kitu chochote chochote lazima kuwepo yai, lazima kuwepo mbegu.
Alafu ndo kuna kuwepo uhai. Yaani ile ndo nimelikuta kwenye akili yangu leo, sijawahi kusikia mahali. Mungu akaniambia haya sasa hawa watoto mwambie nendeni mkazae watoto wa kike na wa kiume. Pale kuna mbegu, pale kuna yai. Alafu wameondoka wakaiweka terms of condition, kanuni na masharti wakaweka pembeni. Do you think kuna mtoto atazaliwa hapo? Yaani hayo mafunuo kanipa Mungu leo usiku. Ni mke na mume, ametangazwa rasmi, lakini kuna baada ya hapo kuna terms of condition, kuna kanuni na masharti yanatakiwa zingatiwe. Wewe mwenyewe ni mtu mzima unanielewa. Hizo kanuni na masharti yasipozingatiwa, kuna uhai hapo, kuna mtoto hapo. Yai lipo, mbegu ipo, lakini masharti hayajazingatiwa, hakuna mtoto. Alafu sio kwa mwanadamu tu, nikaja kupata revelation, sio kwa mwanadamu, hata kwa mnyama, hata kwa ndege, hata kwa mimea. Hivi vitu vitatu lazima viwepo. Ujue Mungu anavyosema. Ukikubali, ukitii, uhai unatokea. Maana matokeo ya kile kitu unachokitaka kinatokea. Vitu vitatu: kubali, kutii. Yaani kutii maana yake kanuni na masharti yazingatiwe, ndio kinatokea kile kitu unachotaka. Yaani Mungu akaniambia hivi, mwanangu sikiliza, mbegu, yai ni vitu ambavyo vinatakiwa katika ongezeko lolote, katika miujiza yoyote. Lakini kuna masharti yanatakiwa yafanyike ya kuunganisha hilo yai pamoja na nini? Na mbegu. Sasa ukirudi spiritually, ukirudi kwenye ulimwengu wa roho, unakuja unalikuta neno. Sawa? Hilo neno sisi tunaliita yai. Jina la Bwana libarikiwe. Neno liko hapo. Linasema atakaye kugusa wewe atakuwa amegusa mboni la nani? Mboni ya jicho la Mungu. Atakaye kugusa, atakaye nigusa, atakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Hilo ni yai. Sawa? Hapo mbegu inayotakiwa hapo ni imani. Sio, unaelewa? Unapata mafunuo ambayo Mungu ameniachilia kwangu leo. Yaani lazima hilo neno ulijumlishe na imani, alafu ndo lizae matokeo. Mtu atakaye kugusa, alafu kajumlisha imani, umelikubali hilo neno, alafu unatii. Yaani kwanza kuna mahali nimeruka. Imani ni nini? Imani ni nini kwa ufupi? Achana na ile demonstration pale kwenye Waibrania 11:1. Imani ni nini kwa ufupi? Imani ni utii. Si unanielewa? Yaani in short, imani ni utii. Mtu yote anasema nina imani, manake anamkubali Mungu na anamtii Mungu. Hiyo ndio imani. Yaani kumwamini Mungu pamoja na kumtii, hiyo ndio imani. Kwa ufupi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo imani, yani ukisema mimi nikikwambia hivi, neno la Mungu ujumlishe na imani, Utapata matokeo. Ni sawa tu na kukuambia hivi, neno la Mungu ukitii terms of condition. Terms, yani kanuni na masharti ni sawa na ni kutii kile kitu ambacho umefanyaje, umeagizwa kukifanya. Yule mtu wa simu, kama wewe ungekuwa umefuata zile kanuni alizokuambia, chaji kisha ufanye hivi na hivi, maana yake umetii kanuni na masharti ya kuweza kuifanya ile simu iendelee kufanya kazi. Sawa? Kwa hiyo utii, ukikubali kwamba hili ni neno la Mungu na hii ni ahadi ya Mungu kwamba amenipa mimi, mtu akinigusa atakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu, na umekubali na umeamini, lazima utii. In the other word, ni lazima uwe na imani. Hivi vitu viwili vinamvuta Mungu, analeta uhai. Tunanielewa? Yaani Mungu akichukua lile neno la ahadi yake akajumlisha hapo utii wako wewe, ndipo yanatokea matokeo. Na sio kazi ya Mungu, yeye alishamaliza. Wewe tu kubali, fuata masharti ambayo ni kutii kwa imani. Unakubali kwa imani, matokeo yanatokea, wala sio Mungu ananyanyuka kwenye kiti chake cha enzi. Ni kwamba umeingia kwenye mfumo, umeingia kwenye taratibu kwamba simu ikiisha chaji, chukua chaja, chomeka kwenye umeme, chomeka kwenye simu. Hiyo ndo kanuni. Hamna namna nyingine ya kuweka chaji kwenye simu yako kama utafuata hiyo kanuni. Are we together, brothers? Ladies and gentlemen, are we together also? Sha. Jina la Bwana libarikiwe. Rasha katakapo. Yaani Mungu huyu jamani ni mzuri. Yaani ukiamua kukaa miguuni pa Bwana, Bwana anakufundisha. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu. Ukisoma Mwanzo 13 na mstari ule wa 14, yaani utaona haya mambo matatu. Hakuna mahali napiga chenga. Mwanzo 13:14.
Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu
alipokwisha kutengana na Lutu,
alipokwisha kutengana na Lutu,
inua macho yako
inua macho yako,
ukatazame kutoka hapo ulipo,
tazama kutoka hapo ulipo, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi,
upande wa kaskazini na upande wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote ulionayo
maana nchi yote ulionayo
kwa wewe na uzao wako hata
nitakupa wewe na uzao wako. Hata alipokwisha kutengana na nani? Alipokwisha kutengana na nani? Kanuni na masharti ambayo Mungu alikuwa anayasubiri kwa Abrahamu ili aweze kurithishwa nchi ya baraka, ili aweze kurithishwa hivi hiyo nchi anayosema inua macho, angalia kulia, angalia kushoto, angalia kaskazini, angalia hiyo nchi silikuwepo? Silikuwepo. Manake mema hayo ya nchi yalikuwepo, lakini alikuwa hajakabidhiwa kwa sababu alikuwa hajatii. Unajua kwa nini? Swala la Ibrahimu na ndugu yake Lutu, kwamba Mungu alishamwambia huyu mtu achana naye, sio kwamba alikuwa ameanza wakati ule walipotengana.
Kuwepo na mvutano kati ya wafanyakazi wa Lutu, wafanyakazi wa wanapigania visima kwa ajili ya kunywesha nini, kunywesha nini. Si unakumbuka hiyo story? Sasa challenges haiwezi kutokea kwa mtu wa Mungu alafu Mungu akaacha kumpa njia ya kutokea. Alikuwa ameshamwambia Ibrahimu, hii issue hii ukitaka kuimaliza mtengane, kila mtu aende, huyu aende huku, wewe aende huku. Kwa hiyo mwanangu, sikiliza, najua huyo ndugu yako huyo kiroho chake kiko chini sana. Sasa wewe ambaye uko wewe wa rohoni, mwambie yeye achague wapi anapotaka. Najua tu atachagua Sodoma na Gomora kwa sababu ni yani greenish, yani ni tambarare, yani inavutia. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia ndugu yake, bwana, hivi kwa nini tugombane? Kwa nini? Kwa sababu ya mifugo. Mbona nchi kubwa sana? Mbona nchi kubwa? Sasa mdogo wangu sikiliza, wewe chagua. Hebu angalia kule, akaangalia. Hebu angalia kule, akaangalia. Angalia. Sasa wewe chagua. Utakakokwenda wewe, ukienda hivi, mimi nitaenda hivi. Ukienda hivi, mimi nitaenda hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni uamsho. Sema uamsho. Ni nini? Uamsho. Yaani ili upate uamsho lazima kuna vitu unatakiwa uviachane navyo. Lazima kuna vitu unatakiwa uvipuuze. Alafu uitii sauti ya Mungu kuliko kutii nafsi yako. Ukishafikia hiyo hatua ndio matokeo yanakuwepo. Mungu sasa anaanza yani umekubali kuachana na ndugu yako namba moja. Haya, tii sasa ninachokuambia. Mwambie ndugu yako achague. Ukakubali, akachagua. Sasa kilichomkuta ndugu yake si mnajua? Manake hata kama ingechagua kule alikwenda Ibrahimu, ambako kulikuwa sio kuzuri kama kule alikwenda yeye Lutu, bado asingekuwa na baraka zile za Ibrahimu. Ya Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu yeye akitaka kukubariki angalii ukame wala angalii ardhi nyeusi. Mungu akiamua kukubariki anakubariki hata jangwani, ili mlaji tu aone vitu viwili: umekubali, achana na uovu, achana na uongo, achana na usengenyaji, achana na mambo hayo ambayo wewe unafikiri yanakusaidia. Achana na kutokutii neno la Mungu, kwa sababu kitu kinachotutesa sisi watoto wa Mungu, yani katika maandiko unayoyajua wewe, maanake kila mtu ana maandiko yake anajua, ambapo anajua kabisa ni Mungu kasema, lakini katika hayo ambayo huwa unayatii 50% hayafiki. 50% hayafiki. Na kama hayafiki, usije ukafikiri kuna muujiza. Jina Bwana libarikiwe. Vitu viwili hivyo visipoungana hakuna uhai, ila kuna mauti. Kubali hivi leo, chagua, chagua uzima au mauti. Chagua uzima au uzima ni kutii neno la Mungu, yani ni kuliamini neno la Mungu na kulitenda. Huko ndiko kuna nini? Kuna uzima. Lakini unalijua kabisa hili neno linakuambia fanya hivi, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, lakini wewe ukawa kinyume na hilo neno, hakuna uhai hapo, mauti. Yani kubali ukatae mauti. Yani ukubali ukatae, hata kama unaona kwamba uko vizuri kabisa kiafya, lakini unatembea na mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unakuta mtu huyo huyo anatafuta neno la ahadi kwenye Biblia la Mungu, ahadi ya Mungu.
Amebanwa na kichomi, amebanwa na kifua, hali imekuwa mbaya, anaanza kusema, Bwana, neno lako linasema sitakufa nitaishi, simulie matendo makuu ya Mungu. Wewe eh? Lakini ukiangalia sasa kwenye yani hilo ni neno nalijua sawa. Ukiangalia sasa kanuni na masharti uliozingatia katika hilo neno ili kuleta muunganiko, yani neno na mahusiano yaliyoko pamoja na wewe ili kuzalisha kitu kilicho hai. Manake wewe kwa hapo, yani unaposema sitakufa nitaishi, nisimulie matendo makuu Mungu, hilo sitakufa ni yai, kwa maana neno la Mungu. Alafu wewe ambaye unayeongea hapo hayo ni mbegu. Kwa hiyo sasa kuna uhusiano wa kukutana kati ya hilo yai na hiyo mbegu ili iweze kuleta huo uponyaji unaotaka. Kanuni na masharti ni kwamba hivi, wanaozuiaga mauti isiwakute kabla wakati wao ni watu ambao wamelitii neno la Mungu katika Waefeso 6:2. Hii ni 2:6 6:2. Kwamba waheshimu baba yako na mama yako upate heri na kuishi na kukaa duniani kwa miaka mingi. Yaani miaka mingi inaongezeka kwa mtu kwa kuwatii wazazi wa kiroho, wa kimwili. Sasa unapomwambia Mungu sitakufa nitaishi, automatically anaangalia uhusiano wako wewe katika hili neno unalolitamka upo. Anarudi sasa kwa wazazi wako, anarudi kwa wazazi wako wa kimwili, anarudi kwa wazazi wako wa kimwili, anaangalia kweli wewe huo unawatii, ili kwamba kupitia hilo neno liwe hai kwako, maanake likuletee uponyaji. Anakuta wewe hauna utii, waheshimu hao wazazi, yani tangu umewaacha huku kijijini mpaka kesho hujui wanaendelea wapi, hamna hata cha simu, hamna hata cha nini. Alafu namwambia Mungu sitakufa nitaishi. Wewe yani hivi mama yako au ni baba yako atakuzika badala ya kumzika baba au mama. Huo ndio kweli. Neno la Mungu ni mfumo, huwezi ukalibadilisha. Are we together? Tuko pamoja? Neno la Mungu huwezi kulibadilisha, ni mfumo tayari uko kwenye system. Wewe ukitaka tii utapata kile unachokitaka, kwa sababu kama ni baraka, kama ni mema ya nchi yameenea kila mahali. Watu wasiomjua Mungu anasema, Ruaha bana, tafanya biashara gani hapa, hamna hela, ngoja nikimbilie zangu Dar es Salaam huku Dodoma huku kuna mabiashara, naenda huko. Anamwacha mtu hapa, akirudi anamkuta mtu aliyemwacha hapa yuko well off. Jina Bwana libarikiwe. Kuonyesha kwamba Mungu yeye haangalii mazingira, Mungu anaangalia kanuni zake. Atakubariki mjini, atakubariki mashambani. Ukikubali maneno haya yanayokueleza leo na kuyatii na kuyashika, mjini baraka, ukienda kijijini baraka. Simama, naona muda unatukimbia. Simama mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yani. Hebu omba kwa ajili ya madhabahu ya mji wa makimbilio kila siku. Wewe omba. Kama unataka kunenepa, endelea kuomba. Na I believe kwamba kuna watu ambao wanaomba sio kidogo. So Mungu anaachilia mafunuo mpaka najiuliza ni yeye yule au ni mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni wewe kukubaliana na mafunuo haya. Haya mafunuo mimi, yani kabla mimi sijaleta kwako nimeshashughulikiwa. Wewe unalipokea? Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa hekima Asante kwa maarifa, asante kwa elimu, asante kwa mafunuo ambayo umeachilia kwetu. Na kushukuru Bwana Yesu. Nacho kuomba mimi, wewe ndiye unayeweza kunifanikisha nikatembea katika kanuni na taratibu ulizoziweka wewe. Na kwa jina la Yesu nakataa roho ya udanganyifu, roho itakayonichelewesha kuelewa, mizimu ya ukoo inayochukua akili zangu, mizimu ya ukoo inayonipandikiza tabia za kipagani, hata nashindwa kutii neno la Mungu ili nipokee muujiza wangu. Ushindwe kwa jina la Yesu, ushindwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nitaongezeka viwango vya ufahamu, viwango vya maarifa kwa jina la Yesu, hata kuwepo mwenye kunizuilia kwa jina la Yesu. Omba, omba, nenda mbele za Bwana, mshukuru, mshukuru Mungu, mwambie asante Bwana kwa mafundisho yako. Rabataka shekeri montara isheke pataka rabosuya. Omba, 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 mwambie Bwana ninakushukuru. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa mafunuo, wewe ni Mungu wa hekima, wewe ni Mungu wa maarifa, wewe ni Mungu kutakashakatakaporabasika rishekere motokotara yesheke ribosa yanta ribosa yanta rikirika yaka ushokopata tekeri mosi yantaramosi. In the name of Jesus, Father, I thank you. Father, I magnify your name. Thank you for your wisdom. Thank you for your guard and security. Thank you, Lord, for your knowledge. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, my Redeemer. Thank you, my King of the King. Wewe ni Mungu mtakatifu. Usakarabo tokotakataka resekatekerimosiantora. Wewe ni Mungu mkuu, haushindwi, haushindwi na jambo lolote, katika jina la Yesu. Watoto wako wa mji wa makimbilio, Baba Mungu mtakatifu, safisha akili zao kwa damu yako ya thamani. Safisha Bwana majeshi nafsi zao kwa damu yako Bwana. Risekatakarabose ribosa yantaramose rehibosi karabos. Baba, tunakushukuru Mungu, tunakuinua. Sante kwa wema wako na fadhili zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Hebu nimuulize mzee Benjamin Masanja atuarishie ibada yetu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa upendo, tunakushukuru Baba Mungu, maana umekuwa nasi kuanzia asubuhi Baba Mungu. Tunaendelea kula na kunywa hemani mwako Jehova Bwana. Asante mtakatifu Mungu wa majeshi, hata kwa ajili ya faida tuliyoipata siku ya leo Bwana. Mungu wa majeshi, niko natamani hata wengine Baba Mungu ambao hawajapata nafasi hii Bwana. Mungu wa majeshi, waendelee kujifunua hata siku nyingine Baba Mungu, waweze kupata faida kama tuliyoipata sisi Bwana. Oh Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa upendo Bwana, naomba faida hii Jehova Mungu iendelee kukaa katika mioyo yetu Bwana, tuendelee kuitafakari usiku na mchana Bwana. Asante mtakatifu Mungu mwenye nguvu, hata kwa jamaa za hii Jehova Bwana. Wewe ni Mungu wa jeshi, ninaikabidhi mikononi mwako Jehova Bwana. Naomba Mungu katika kujifunua kupitia madhabahu hii Jehova Bwana, endelea kuonekana Mungu wa jeshi kaliluli sandala basaka. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya upendo na utakatifu wako Jehova Bwana. Endelea kumpa mchungaji wetu mafunuo, endelea kumpa maono kwa ajili ya kazi yako Bwana, kwa ajili ya kanisa lako hili Jehova Bwana. Asante mtakatifu Mungu wa baraka, na kushukuru hata kwa ajili ya watoto wako Mungu wenye nguvu hao Bwana. Endelea kujifunua Mungu hata katika akili zao, endelea kuwapa Mungu hekima, maarifa na ufahamu wa kimungu, ni katika jina la Yesu Baba Mungu, na wakabidhi mikononi mwako watoto hao Bwana. Mungu wa majeshi, naomba Mungu wanapoenda nyumbani kwa Bwana, wakaendelea kukutafakari wewe Jehova Bwana, wakaendelea kulitafakari neno lako usiku na mchana Bwana. Asante Jehova Mungu wenye nguvu, hata wanaenda kulala.
Bwana, wakalala huku wakiota ndoto za kukutumikia wewe Mungu. Ninakushukuru Baba Mungu mwenye nguvu, narudisha sifa na utukufu wa jina lako Baba Bwana. Tazama Mungu, hata wiki ya kesho Baba Mungu naikabidhi mikononi mwako Bwana, maana Mungu tunaelekea Baba Mungu katika harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lako la mahali hapa Bwana. Naomba Mungu kawakuze Baba Mungu hata tuliowapa kadi, naomba Mungu kawakuze hata tuliowapa Mungu barua Bwana, ukajitukuze Baba Mungu, maana hatujengi kanisa letu bali tunajenga kanisa lako Bwana Mungu, ili watu waweze kukutukuza, endelee kukuabudu mahali hapa. Ninakushukuru Mungu na kurudisha sifa na utukufu wa jina lako Bwana. Ninasema asante hata kwa ajili ya jioni ya leo, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba nikiamini, amen.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Kila mshale uliotegwa kwa ajili yako ili kudhuru ushindwe kwa jina la Yesu. Kila miiba na misumari iliyotegwa na ibilisi kwa jina la Yesu na ing'oa. Kila silaha itakayoinuka.